Najua kwamba ni siku nyingi niko hapa na kuanzia msiba ilivyoanza mpaka sasa hivi niko hapa, na nyumbani kwangu nilipaacha patupu, hakuna mtu, na unajua nina mashamba mengi na nalima kule. Kwa hiyo anko, nilikuwa nakuja tu kuwaaga kwamba mimi nataka nirudi nyumbani kwa sababu nina siku nyingi niko hapa tangu mwanzo wa msiba mpaka leo. Kwa hiyo mimi niwaombe tu kwamba leo mimi naondoka kwenda nyumbani.
Mjomba,
Naam anko.
unaonaje ungekaa nasi hata kwa siku chache tu?
Ndiyo anko, ni bora ungebaki ili ubaki kuwa faraja yetu.
Sawa anko, nawasikia na ni kweli lazima mseme hivyo, lakini niwaahidi kwamba mimi nitakuwa nakuja hapa kila wiki, lazima nifike hapa kwa kuja kuwajulia hali. Sawa anko?
Sawa anko. Mimi nimekusikia ulivyosema kwamba unataka kuondoka na hatuwezi kukuzuia kwa sababu kwamba mwenyewe umeona hiki kilichotokea. Hatuwezi tukalaumu kwamba kazi ya Mungu haina makosa, ni kazi ya Mungu na kilichotokea ndo kama hivyo ambavyo umeona. Niseme tu kwamba wewe kwa sasa hivi ndio umebaki kama mzazi wetu, kwa hiyo nikuombe usitusahau sana, yaani isiwe napita wiki ukuja kutuona, na hata mimi pia sitakuwa nakaa wiki bila kufika kwako kuja kukuona. Kwa hiyo ni hayo tu mjomba, niseme hivyo.
Sawa, najua anko, lazima nishawaahidi kwamba nitakuwa nakuja kila wiki kuja kuwaona kuwajulia hali. Kwa hiyo acha tu mimi niende jiandae.
Sawa.
Haya, asante.
Odi. Odi.
Karibu.
Ah, mjomba.
Naam, karibu.
Ndio jambo.
Jambo sana.
Shikamoo.
Marhaba. Hujambo?
Ah, si jambo mjomba.
Karibu sana, subiri, subiri. Oh, mjomba.
Naam mjomba. Ah, mjomba.
Kaa.
Hizi nyasi hujazifungua tu mjomba.
Hapana, nyasi sijaenda porini kukata nyasi bwana.
Kweli. Mjomba.
Unaendeleaje?
Tunamshukuru Mungu tu mjomba. Ndio mjomba. Ya. Habari za siku kwanza.
Hapa tuko sawa, niseme tu hizi shamba shamba ndo zinanichosha kidogo siku hizi, nilikuwa niko na uma uma, siko vizuri kivile.
Pole sana. Ya, nimeona zimepita siku 4-5 tangu uondoke nyumbani bila kuja kutuona. Nikasema si mbaya nikija kukusalimia leo, nijue unaendeleaje mjomba.
Sawa anko, ulifanya vizuri sana, ni jambo la heri sana wewe kuja hapa, maana nilikuwa nafikiria sana kuja kukutana na wewe, na nishukuru Mungu kwa sababu umekuja mwenyewe. Mjomba, unajua kwamba wewe ndo mwanaume pekee uliobaki pale nyumbani, alafu tena wewe ndo kaka mkubwa pale. Niseme tu kwamba dada zako unaoishi nao ni watoto wadogo, alafu tena wanakutegemea wewe mjomba. Kitu ambacho nitakuomba ni kwamba kuwa mfano bora kwa dada zako, kwa sababu wanakutegemea wewe na wewe ndo mwanaume. Mwanaume ni kama simba. Simba akiwa porini waga anawinda na analinda. Kwa hiyo kuwa mfano kama simba. Mjomba, dada zako wote wanakutizama wewe. Wakiharibika ni kwa sababu yako wewe.
Kwa hiyo ningekuomba na kusihi sana mjomba, linda dada zako. Kuwa mfano kama baba yako na mama yako. Najua waliwalea vizuri sana. Uliona wewe mwenyewe na ulishuhudia. Kwa hiyo nakusihi sana mjomba.
Sawa mjomba, nimekusikia na pia niseme nimekuelewa. Mpaka hapo niseme kwamba hakuna kinachoharibika anko. Ni kweli mimi nimebaki mwanaume pale na nitahakikisha kwamba wanaishi vizuri, nami nitazidi kuwalinda na kuwalea vizuri kama kaka yao. Hakuna kinachoharibika wala kitakachoharibika mjomba. Kwa hilo ni kuombe tu kwamba ondoa shaka kabisa, ya nitasimama kama mwanaume pale, kama jinsi nilivyo kama mwanaume. Na labda tu niseme mjomba, nilikuja kukusalimia kama nilivyotanguliza mwanzo, kwa vile siku nyingi zilipita takriban 4 5 tangu ondoke nyumbani, na labda niseme tu nikuache, nataka kuondoka.
Sawa anko, niseme tu sana asante. Asante sana na nimeshukuru sana kuja kuniona.
Okay mjomba.
Sawa, asante.
Okay, asante sana.
Karibu tena.
Mimi mianzi unaiharibu bure.
Ah, ina kazi hiyo mianzi.
Sawa.
Sawa anko.
Sawa.
Lola ewe lo. Lulu sukutesi lobe turu iso abisubo.
Niliano ni akele ito ine chane na nyaka.
Lo. Aike twapanga matu lonu suku lola kiliso abichubwa lakini ende yake lo amango osa ewe. Ewe wabwenge. Te kila kilusuku aidimi data kabisa. Ove ole lusuku na sana. Esi la ketu lakini awa yende yake lumbakalo aseka no. Ole eseka yo chomshinga lo aseka yo chomshinga.
Na boa nji yakela.
Hivi nimo obwe.
Mbona ondi itenda bibyo?
Ole naseka manga o.
Ora soka, ora so ona.
Soya o.
Wa ondi itenda obe.
Wike twapanga turu lakini obe wawa yende yake lumbakalo na lo lusuku eshi lobe tu iso abichuba.
No so amesh.
Oendelele chobeseka lole ole lusuku na saa.
Hey.
Hivi nimo obwela bi ole lusuku na saa. O imba ni kuri kuimana. No so atu. Masani ni moso abangene manga.
Oh, I saw
Iso masani lele achi. Talele achi ata e.
Oh, I saw ni akele o. Hakuno bele makeme.
Mwana otale bongo sina waimona kabisa.
Dada, mbona ondi tenda manga
Na pacha ni bengele byotum ele lusu. Oya kele otakache. Hivi nimo obwela.
Ole.
Karibu kaka.
O.
Hai.
Karibu.
Hai.
Mako.
Ba, ole. Ukilo sayanji yakela. Ala sa ela kusuku. Eh?
Mgongo wa mwana ocho.
Msema nini?
Katangu mbili.
Naona mama tembele maita ya mama. Sawa.
Opo. Sanetani o. Tasimia wa ochi iso akweli. Bo oshi konjo we tongwa misao enda o.
Tangu kutambaa. Kutambaa. Mimi akala watondo.
Shati eponje. Ubungi wa eta na wane mfuniko
Bibi wamona male maisha matumuishi yale ambuka male sawa kabisa.
Maisha bene.
Yani wetu iki bitumuishi yale ambuka ni tumwangai a. Yani na ile nisokonjwa chani. Lumbakala tatumuishi byangini namona chani nikonjwe noso.
Osokonjwa. Bibole nabonje ube ni bo sokonjwa. Ochilenso shibene ni bo sokonjwa. Wiki atichuka mpima ni bo sokonjwa. Kweli doro. Le akauli cha bibo bwana. Shia. Ni wenyi sokonjwa. Ole mwanu emanga ube. Kuna bata wikonje. Ata nsonga tuisikenga ni bo sokonjwa. Nano yo bwela kaka.
Mtuka mimi wania nchuwa numba.
Washikala bwani.
Ni msutuka bose no.
Tomoyo budget.
Hata kama tumolo budget msutuka bose. Msutuka bose. Ina shimu ambe chimo alanga binu.
Kaka ngita kuwa na yange.
Anko,
Karibu anko.
habari zenu?
Ni nzuri, karibu.
Salama mjomba, karibu.
Wazima.
Karibu tunakula. Karibu anko. Sogea, sogea. Anko karibu.
Wazima?
Ndio mjomba. Leo umewahi mjomba. Na tule mjomba.
Maji.
Na tule.
Fika muda mwafaka kweli.
Ah, mnaendeleaje hapo?
Sisi hatujambo kabisa, tunamshukuru Mungu.
Hapo unajua nini anko?
Mimi bwana, pindi nakuja nilipita pale shambani kwenu, nimekuta mahindi yameng'olewa. Sa lakini najua kwamba itakuwa ni ngedere tu wale.
Yaani hao ngedere mjomba, wacha tusumbua sana. Juzi penyewe tu nilifika kule shambani. Juzi tu nimekuta miogo upande wa chini. Unavuka mtoni kule chini hivi, nimekuta miogo yote imeng'olewa. Yaani wale ngedere wanasumbua kweli haya.
Ndio maana nakwambia kwamba lindeni sana mimea.
Na shimoboro mungu chunga chunga bile bondalo. Hishi yeye, hishi Mungu sawa sho.
Kaka. Mjomba. Shaula kaoni kwetu ayo bomba. Doro amboya ni wena taolewa.
Eh?